Je, inajuzu mchumba wangu kumulipia pesa ya hija mama yangu na wakati sijamutolea hata mahari au kishika ujumba? Na je, uchumba ukivunjika utaidai? Uchumba ukivunjika ile pesa yako utaidai au ni aje? Kama mahari, sababu ukimtolea mwanamke mahari uchumba ukavunjika, mahari yako atakurudishia, sawa, isipokuwa ukiwa mtu mwema ukasamehe. Ukiwa mtu mwema ukasamehe, sawa. Kwa hiyo kama unamlipia mama yake hija kwa kujuzu, inajuzu, haina neno. Kumsaidia mtu yeyote mwema Muislamu, kumsaidia mtu yeyote Muislamu kumlipia kwenda kufanya hija inajuzu, na unapata ujira wako na mchumba wako inajuzu. Mlipie mama yake, mama mkwe, atakayekuwa mama yako mkwe, inajuzu. Lakini sasa isiwi umetoa hiyo pesa kwa sababu ya uchumba, kisha uchumba ukiharibika akashindwa kukurudishia. Sababu hizo pesa za hija ni nyingi, atakurudishia kweli? Hija ni ngapi kwa leo? Takriban nadhani ishaanguka kwenye dala elfu ngapi? 5,000. Nadhani ishafika huko 5,000. Kama haijafika basi itakuwa ni chini kidogo ya hapo 4,000. Huko Ulaya nasikia ishafika hata 6,000 7 dolar. Ataweza kurudisha hapo? Patazame vizuri, kwa sababu ni haki mchumba wako mkiachana akurudishie kila kitu chako ambacho umempa kwa sababu ya kumuoa. Uenda unampeleka mamake mkwe afurahi, anogewe, upewe mkono sasa. Eh bana, oa kabisa huyu jamani kidume. Huenda sasa siku hata nani chumba utavunjika, atakurudishia hayo. Patazame vizuri hapo. Ikiwa kama mwanamke anakwambia nitakurudishia, sawa, mpeleke. Ikiwa na wewe unasema mimi nitasamehe, sawa, haina neno. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum illa an ya'funa au ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansaw alfadl. Allah anasema ukimpa mwanamke talaka hujamgusa, ni kama tu vile vile uchumba, lakini ushamuoa. Sasa tofauti yake katika hii aya, ushamuoa lakini hujamgusa, mjakutana, labda uko Ulaya, uko Afrika, umemuoa ukampa na mahari, lakini sasa mkaachana, mjakutana, yeye atachukua nusu ya mahari kwa sababu ushamuona, wewe utachukua nusu ya mahari. Allah akasema, lakini ukisamehe yote vizuri, usisahau fadhila. Mmekuwa mnapigiana simu, unamuona kwenye video call, labda unasikia sauti yake na nini eh? Kwa hiyo mwachie nusu ya mahari. Lakini Allah akasema makarimul akhlaq ni kusamehe. Mchumba mwenye anakusamehe kila kitu, huyo ni mwema kabisa, wallahi ni mwema, yuko na akhlaq. Unaolewa na mwanaume unataka kujikhulu, unamrudisha mahari yake, anakuambia sitaki, nakuebea. Wallahi yuko na akhlaq huyo. Hao ndo vidume wa kuwatafuta wa kuoe, lakini usijikhulu bana. Wallahu a'lam.